Fanya kazi na shirika la R-Labs Tanzania, na sisi tunahusika na kuibua ubunifu katika ngazi za chini kabisa, au wanasema grassroots innovation. Na lengo letu kubwa ni kusaidia vijana ambao hawajaweza kujiendeleza kielimu, labda wameishia katikati au wengine wako wamemaliza chuo lakini hawajaweza kupata kazi, kuwasaidia kupata mtizamo ambao wanaweza kujiajiri wenyewe, kwa sababu tunaamini kwamba fursa zipo nyingi sana Tanzania au Afrika, lakini bahati mbaya vijana wetu mara nyingi hawazioni. Sasa wanapokuja hapa R-Labs tunawasaidia kutambua hizi fursa na wanaanza kuzifanyia kazi. Tumeanza mwaka 2013 na mradi wa TanzICT ambao ulifadhiliwa na serikali ya Finland na serikali ya Tanzania kupitia COSTECH, na tumekuwa hapa Iringa tangu mwaka huo hadi leo. Lakini ule mradi wa kwanza wa TanzICT uliisha 2015 na ilibidi tufanye maamuzi labda kufunga au kuendelea bila ufadhili. Tukaamua kuendelea kwa sababu tulikuwa tumejifunza kwamba inawezekana kufanya mambo bila pesa.
Msingi ulikuwa umeshajengwa na ukiongeza pesa pale ukuta, yani unapandishwa haraka sana, lakini ukitanguliza pesa inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo siri ya mafanikio ya R-Labs ni kwamba moyo tayari ulikuwepo, watu sahihi walikuwepo, mfumo ulikuwepo. Kwa hiyo ukiweka pesa pale unakuta kwamba kazi inakuwa haraka sana.
Mpaka mwaka jana 2019 COSTECH wakatambua juhudi zetu na wakaja kutusaidia, na tukaomba msaada wa kuanzisha Youth Cafe, ambayo wakatupa support ya kuanzisha hiyo Youth Cafe, ambayo tunavyozungumza sasa ujenzi wake umefikia kama 95%. Lengo kubwa la huu mradi wa Youth Cafe ni kuibua ubunifu zaidi kwa vijana. Ni kama innovation hub. Wanakuja kujifunza mambo ya ubunifu, na tutakuwa na workshops mbalimbali ambazo zinahusika na ubunifu.
Geni tunachosikia mara nyingi sana kwa vijana ni kwamba wamekata tamaa. Na tukitafakari kidogo inakuwa ni hasara kubwa sana kwa nchi, na yani tuna uchungu kusikia kwamba vijana wanatakiwa wawe wanaanza maisha sasa, wameshamaliza elimu, lakini wanajisikia kwamba hawana chochote, hawana mchango kwenye jamii, hawaoni mbele kwamba wana future. Na wenyewe wamehangaika sana kumaliza shule. Wengine wameamka sijui saa 10 asubuhi, kutembea mbali sana kufika shule, kuhangaika pale shuleni, walimu nao wamehangaika kuwafundisha, na wazazi wamehangaika kuwalipia, serikali imehangaika kabisa kuwasomesha, na mwisho wa siku wanamaliza na hawajaona kabisa kwamba wanaweza kutumia vipi elimu yao. Na ndio maana tunaona kama kila kijana anahitaji mfumo wetu, kwa sababu anatoka kwenye kuwa amekata tamaa kabisa, alafu kupata matumaini na kuelewa kwamba ana mchango mkubwa sana na taifa linamhitaji. Kwa sababu tunasisitiza sana kwamba mtu afanye kitu anachokipenda sana, afanye kuendana na shauku yake na vipaji vyake. Na yani hiyo kazi ndio imefanya timu ya R-Labs waweze kujitolea kwa miaka mingi, kwa sababu kuna raha sana unapoona vijana wanachangamka kwamba walivyoingia kabisa mlangoni walikuwa wamekwisha kabisa, wamekata tamaa. Kuna wengine wanapofika wenyewe wanasema nilitia huruma nilipofika R-Labs, lakini sasa hivi yani walivyopendwa na kuonyeshwa kwamba kuna njia, yani kuwaona wakiweza kufikia ndoto zao ina raha pekee. Ndio maana yani team imeweza kujitolea kwa muda mrefu, kwa sababu faida walikuwa wanapata ni kuona vijana wanavyofanyikiwa.
Na naweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Lakini naweza nikasema huu ni mwanzo. Yaani ni kama mradi umetusaidia kuanza. Sasa mafanikio makubwa naamini yatatokea huu mwaka tunaoanza, tutakuwa na mafanikio makubwa kwa sababu ndo tutaanza kuona vijana wengi zaidi wanakuja kunufaika na huu mradi. So kwa kiasi kikubwa naweza nikasema mradi umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwenye safari ya shirika, COSTECH ilikuwa ni mfadhili wa kwanza kuunga mkono tangu ilivyoanzishwa, kulikuwa na gap, na imesaidia sana. Yani tuna mwaka tumepiga hatua kubwa sana, na ilikuwa kama ndoto kuwa na kituo cha vijana ambacho kinapendeza, Inakuwa tunasema kijiwe kinachojenga. Ni sehemu nzuri sana ambayo inavutia vijana na wanaweza wakashinda pale, wakaenjoy na wanakutana na watu mbalimbali. Kama hizo hubs zilivyo Dar es Salaam zinavyopendeza, lakini hamna kitu kama hicho kwa Iringa. Kwa hiyo tulipenda sana kuona sehemu kama hii ambapo itavutia pia wajasiriamali wakubwa zaidi pia ambao watapenda watapata kitu pale pia. Kwa hiyo tutakuwa na mada mbalimbali. Kwa mfano kila wiki tutakuwa na mada, tutamwalika mjasiriamali mkubwa aongelee safari yangu kama mjasiriamali, ambaye itavuta watu wengi tofauti kutoka sekta tofauti Iringa. Nia ni kwamba vijana wasiishi tu kwenye rika yao, lakini wapate exposure na waone mbali zaidi, kwa sababu inawezekana unaanza kulima nyanya leo, lakini kukuza biashara yako unaweza kawa mfanya biashara mkubwa sana ambao unaenda kimkoa na kitaifa. Tunataka waote mbali sana.
Kwa sasa mwaka haujaisha, lakini tumeshafikia vijana zaidi ya 700 ambao nafikiri ni mafanikio makubwa sana.
Yaani upekee wa mafunzo yetu ni kwamba tunaangalia mambo ya mtazamo wa mtu, na sisi tunaamini kwamba ubunifu unaanzia kwenye mtazamo, na ina vipengele vingi. Tuseme tunaanza na kipindi ambacho tunawaonyesha washiriki picha ya bundi, halafu wanashangaa sana, mbona mnatuletea mambo haya, huyu hatumpendi jamani. Halafu wanaanza kuongelea imani ambazo wameamini kuhusu bundi. Alafu wanaelezwa kwamba unajua bundi naye ni ndege mzuri sana na kwenye nchi nyingine anaonekana tofauti, naye ni msaada kwa wakulima kwa sababu anakula wanyama ambao wanakula mazao na nini. Inawashtua kwanza, na tuna nyenzo nyingi sana ambazo ni bunifu ambazo zinamfanya mtu afikirie tofauti, aone kwamba kumbe nilivyofikiria siku zote au nilivyoambiwa siku zote kwenye jamii yangu, kumbe sio. Kwa mfano, labda niliambiwa kwamba wewe ni msichana kwa hiyo huwezi kufanya hivyo, au wewe hauna mtaji kwa hiyo huwezi kufanya hivyo, au wewe una kiwango fulani cha elimu. Kwa hiyo tunajaribu kuwafungua kwanza kuone kwamba kweli dunia ni pana zaidi na kuna vitu vipya, na tunasisitiza sana, tunaita kuna fikra mgando na fikra inaokua. Na fikra mgando ni ile fikra kwamba hivyo hivyo ilivyo leo ndivyo utakavyokuwa, haiwezekani kubadilika kabisa, yani inashindikana tu. Lakini fikra inaokua ni kwamba kweli sijafanikiwa safari hii basi, lakini nimejifunza kitu, kwa hiyo nikijaribu kuboresha tena naweza nikapata mara ya pili. Na ni kitu ambacho tungependa sana kuona zaidi kwenye mfumo wa elimu, kwa sababu ugumu kidogo wa mfumo wa elimu ni kwamba ina discourage mtu kujaribu tena, kwa sababu ama umefaulu au umefail, ndio inakuwa hivyo darasani. Lakini sisi tunajenga utamaduni kwamba yani hapo umefikia mpaka hapa, unaweza kufanya nini kuboresha zaidi, umejifunza nini, yani kitu gani kilienda vizuri, kitu gani unafikiri unaweza kuboresha. Kwa hiyo tunajenga mtazamo tofauti ambayo ni muhimu sana kwa mjasiriamali, kwa sababu sio kwamba atapatia mara ya kwanza, atahitaji kuvumilia anavyojaribu asipofanikiwa mara ya kwanza. Na wazo lingine ambalo ni muhimu sana kwenye mafunzo yetu ni kutumia rasilimali ulizonazo. Na kuna vitu vingi ambavyo hatuthamini lakini zipo zinatuzunguka, na kweli vijana wanapata upeo mkubwa, kumbe nina kitu hapa ambacho naweza kukitumia na kigeuza kuwa fursa ya biashara. Kwa wakitoka na haya mawazo na pia ruksa ya kufanya, yani anza tu, usisubiri mtu akuambia, yani wewe anza na ulicho nacho, na pia ruksa kufanya kitu ambacho unakipenda sana.
Miaka ya nyuma wakati tunaendeleza huu mradi, tulikuwa kuna vijana ambao wamepitia mafunzo yetu. Mmoja wapo anaitwa Paul, sasa hivi anaajiri vijana zaidi ya 20, ana kampuni yake, alipitia haya mafunzo. Tunafikiri kwamba kuajiri vijana wengine ni inaleta, yani ana bring back to the country. Kwa hiyo tunaamini hiyo ni inaleta mchango mkubwa sana kwa nchi, pamoja na vijana wengine kama Omari ana studio yake na pia ana bajaji, ameajiri pia vijana wengine wanne. Kwa hiyo tunafikiri pia hii inaweza ikaleta mchango mkubwa sana katika nchi yetu kiuchumi, kwa vijana kuajiri vijana wenzao. Pia tumepata case study, yani story nyingi za wasichana ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Kabla ya hapo wenyewe walikuwa wanakaa tu nyumbani wanasubiria Nani hera au mshahara kutoka kwa mme, wanalala siku nzima, wanapika, wanalala. Yani ndio ilikuwa ndio mfumo wao wa maisha. Lakini walipofika huku wakaanza kujishughulisha, wameanzisha biashara zao, wanatangaza biashara, yani wanaanza kujiamini zaidi. Kwa hiyo hawajakuwa yani sio wategemezi sana kwa wanaume zao, na wanaona kwamba wana mchango mkubwa sasa hivi kwenye jamii zao. Yeah.
Na inashangaza kwamba watu wanatusimamisha kabisa mitaani na kutuuliza siri ya urembo, kwamba mbona sura za hao vijana ziko tofauti mpaka na kuna wakati mwingine nasimamisha na wazazi wanasema yani asante sana, kijana wangu alikuwa hajachangamka, sasa hivi ana mwelekeo kabisa. Na nafikiri ni vizuri sana vijana wenyewe wakielezea sasa sura ya mwanafunzi, yani wewe mwenyewe ulikuwa vipi ulivyoingia na sasa hivi uko vipi.
Ukiangalia utofauti wangu, natamani ingewezekana nionekane ilivyokuwa 2016, lakini haiwezekani. Ila nilikuwa very down, yani nina aibu sana, lakini kwa sababu ya R-Labs nimepata exposure ambayo inanifanya niwe mzungumzaji mzuri wa hadhara. Kwa hiyo hii ni aina ya watu ambao wanatoka R-Labs, wanatengenezewa ile uwezo wa kujiamini na uwezo wa kufanya mambo ambayo yanaweza yakakonga jamii na jamii ikaona kwamba hawa watu wanafanya mambo mazuri.
Mi ni mmoja kati ya watu walio drop out form 4. Nilianza mafunzo mwezi wa pili nafikiri hapa R-Labs. Kabla ya kuanza mafunzo hapa nilikuwa mtaani tu nimekaa sijui nini nifanye. Kuna chuo nilijiunga ni hapa Iringa nafikiri, lakini kile chuo bahati mbaya kilifungiwa. Na baada ya kufungiwa nikawa nimerudi nyumbani nimekaa tu sijui nifanye nini. Bahati nzuri nikaja kuambiwa kuwa kuna shirika linaitwa R-Labs linatoa mafunzo kwa vijana wale ambao wapo tu mtaani hawajui nini wafanye. Ya, nilikuja mwezi wa pili hapa, nilijiunga hapa mwezi wa pili. Mi kwenye maisha yangu napenda sana kuwa mbunifu, yani mwanamitindo mkubwa. Kwa hiyo sikukata tamaa, nilikuja, nikaendelea, nimepata mafunzo vizuri. Kwa hiyo niwashukuru R-Labs, wamenitoa mbali. Mimi sikutegemea kama leo naweza nikaa niko hivi. Nimepata mafunzo mazuri mpaka sasa ni mbunifu mmoja mzuri sana. Na nishukuru sana, R-Labs imenitoa mbali mpaka sasa hivi najivunia, yani hata maisha yangu nayaona yako vizuri sana. Yeah.
Na mimi pia ni mnufaika wa mradi wa R-Labs kwa sababu ni binti ambaye nilikuwepo nyumbani, ni mama ambaye nilikuwa nyumbani, ambaye nilikuwa nimemaliza form 4, matokeo yangu yalitoka vibaya, nikarudi nyumbani, wazazi wakanishauri kwamba rudia shule, lakini mimi nikaona sitaki, nikakata tamaa. Kwa hiyo baada ya kukata tamaa nikawaza kwamba kwani nilikuwa napenda sana ushonaji, yani sana, kwamba hata toka mdogo nguo zangu mimi zilikuwa zinaweza kushona. Kwa hiyo huwa nilikuwa ninapenda nikimuona fundi zile vitu anavyovifanya. R-Labs ilichokifanya ni kwamba ilinyanyua kile kitu nilichokuwapo nacho ndani, kwa sababu nilikuwa sina uthubutu wa kukifanya wala kukionyesha mbele za watu. Lakini baada ya mafunzo nilikuwa najikuta kwamba nina confidence na uwezo wa kuonyesha vile vitu mbele za watu. Kwa hiyo nimeendelea, namshukuru Mungu, baada ya kumaliza mafunzo nikarudi nyumbani. Lakini kwa sababu nilikuwa na kile kitu nakipenda, the way inaonekana kwamba moja kwa moja na uwezo wa kukifanya, wale mwaka huu mwezi wa 3 ikaonekana kwamba tunahitaji watu watakao wasaidia madarasa ya ushonaji. Lakini moja kwa moja nilikuwa nafanya kile kitu kwa sababu nakipenda, nilikuwa naonyesha tu mbele za watu, lakini nilikuwa sijui wao wanakiona nini zaidi, kipaji changu zaidi. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kunipigia simu, Lea, unaweza ukawasaidia wengine, kuwasaidia kwenye kitengo cha ushonaji. Nikaambia niko tayari, kwa sababu nilikuwa najikuta kwamba ninaguswa kwa ajili ya kufanya na jamii. Kwa hiyo nikawa niko tayari. Kwa hiyo Mungu akasaidia. Kwa hiyo mwezi wa 3 nilianza darasa langu kwa mara ya kwanza, ambao nilifundisha watu walikuwa kama zaidi ya 30. Nimewafundisha, wameenda wamemaliza, lakini tumeanza msimu wa pili, wameanza kuja tena wanafunzi zaidi ya 50 ushonaji, naendelea nao. Kwa hiyo mimi hapa nipo katika kitengo cha ushonaji.
Ndoto yetu kuanzia Iringa ni kwamba kila kijana anapotoka elimu awe anapata mafunzo haya. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi za serikali na zisizo za serikali. Kwa mfano kuna vyuo vya maendeleo ya jamii ambao tunashirikiana na Rungemba CDTI na Ruaha CDTI.
Ambao tunaandaa mradi ambapo tutaweza kuingiza huu mtaala wetu ambao umeonyesha tija kubwa katika kufungua vijana kuweza kufanya kitu cha maana zaidi na kutambua kwa nini wanataka kufanya kitu, kwa sababu unajua vijana wengine wanasoma labda VETA, lakini sio kwamba wameamua. Wakipitia labda mafunzo yetu na wanajua kwamba basi shauku yangu ni hiki, alafu wanaenda kusoma VETA, ina tija zaidi. Kwa hiyo kwanza ndoto yetu ya mwakani ni kwamba tunashirikiana na hizo taasisi na inakuwa kama mtaala ambao kila kijana anaweza kapata kwa Iringa, kwamba akienda kule kwenye senta ya mayatima au akienda Ruaha CDTI au akija R-Labs, yani anapata mtaala huu ambao unamsaidia. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba mtaala unasambaa na tunaamini kwamba unahitajika kwenye maeneo mengi Tanzania.
The innovation hubs zinasaidia sana kama R-Labs, lakini pia najua kuna nyingine kwenye community mikoa mingine. Nafikiri kwa serikali kwanza tunashukuru kwamba serikali imetambua umuhimu wa innovation hubs, na tunaomba kwamba wakiendelea kuzipa support innovation hubs zinaweza kuwa na impact kubwa sana kwenye jamii zetu.
Serikali isiogope pia kuleta ubunifu kwenye mfumo wa elimu, kwa sababu nafikiri watu wana wasiwasi kwamba of course kuna mitaala ya shule ambayo inahitaji kufuatwa, kuna matokeo yanategemewa, lakini tukiona hali halisi kuna matatizo mengi, kuna changamoto tuseme nyingi kwenye sekta ya elimu, na sisi tunaiona kabisa kwa sababu vijana wanakuja wengi kwetu ambao wamemaliza lakini bado hawajatayarishwa kwa ajili ya kujitegemea. Kwa hiyo tungefurahi sana kama kuna uwezekano kabisa wa kubuni ndani ya sekta ya elimu kuhakikisha kwamba mtu anakuwa amekamilika ndani ya sekta ya elimu, sio kwamba anamaliza shule alafu kuna hitaji tena ya R-Labs. Yaani tunaona kama tunahitaji kuwaokoa, wanamaliza shule, wanakata tamaa, tunawachukua, tunawajenga. Ingekuwa vizuri sana kama tungeshirikiana na ndio tunapanga kujadili zaidi na sekta ya elimu kwamba tunaweza kafanyaje kuwajenga vijana mapema kabisa ili wanapotoka kwenye elimu ndio wako tayari kabisa na wanaweza kuchangia nchi, kwa sababu ni hasara kubwa sana kama tunasikia wasichana wanalala tu, wanatuambia kazi wanalala nyumbani, na taifa linahitaji na wana vipaji vingi, nataka watumie.
Lakini pia kama R-Labs tunapenda kupata sehemu yetu, sababu hapa tulipo tunalipia kodi kila mwezi. So tukipata sehemu yetu ambayo ni kubwa zaidi, kama mlivyoona mnavyotembea hapa, tungekuwa na sehemu kubwa zaidi, tunaweza kuwafikia vijana wengi zaidi, lakini hapa space ni ndogo. Najua tuna cafe ambayo tunaimalizia, lakini bado nayo ni ndogo. So nafikiri hiyo ni kitu ambacho tunafikiria tukipata sehemu yetu ambayo hatulipie kodi kila mwezi, itatusaidia kufikia vijana wengi zaidi.
R-Labs kwa miaka mingi tulikuwa tunafanya kazi kwa vijana wachache na tulipata tija kubwa, na mwaka huu kwa kupitia mradi wa COSTECH tumeweza kupanua na kufikia vijana wengi, na imetuonyesha kwamba ni rahisi ku scale, kupanua mradi na kufikia vijana wengi zaidi. Na nafikiri mfumo tulionao sasa hivi tuko tayari kabisa kufikia vijana 10,000, 20,000, 50,000. Haitakuwa kazi kubwa kwetu kama tunapata fursa hiyo. Kwa hiyo tunafurahi tunapopata nafasi ya kupanua kwenye mikoa mingine. Hivi tunavyoongea tunaingia Mbeya na Songwe, na ni hatua kubwa kwa shirika, na tunajua kuna sehemu nyingi Tanzania of course tunahitajika. Kwa hiyo tunapenda sana kupanua na kuhakikisha kwamba kila sehemu kuna center ambazo vijana wanaweza wakaja wakawa transformed, wakabadilishwa kabisa, waweze kuchangia vizuri kabisa kwenye jamii.